Na ndio maana serikali inawajali nyinyi wajane. Wajane wengi wanapoondokewa na wenza wao huwa wanaachwa wapweke sana, wanaachwa wengine ni maskini, kwa sababu wajane wengi wanakuwa ni tegemezi. Mwaka 1997 Raj Rumba alianzisha taasisi inayoitwa Loomba Foundation. Raj Rumba kupitia foundation yake ya Loomba Foundation, 2010 Umoja wa Mataifa ulipitisha sasa siku rasmi ya wajane duniani. Zipo sababu nyingi sana kwa nini tunaiadhimisha hii siku ya wajane duniani. Ni kukuza uelewa juu ya masuala ya sheria na haki za wajane. Mara nyingi wajane wanapofiwa na wenza wao hubaki kuwa wapweke, wanadhulumiwa mali zao, mirathi. Kwa hiyo tunaiadhimisha hii siku kwa kutoa elimu na kutoa msaada wa kisheria ili wajane mbalimbali waweze kupata haki zao. Wajane wengi unakuta wanashindwa kumudu gharama za kujitibia wao na watoto wao ambao wameachwa na wenza wao. Hili ni tatizo kubwa sana, na ndio maana tunaiomba serikali yetu iweze kuangalia hawa wajane ambao hawajiwezi waweze kusaidiwa. Mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali yaweze kuwasaidia hawa wajane ambao wamekuwa wakipitia matatizo kadha wa kadha, hasa huduma za afya. Mimi ninaitwa Tomic Simbeye, afisa ustawi mfawidhi halmashauri ya mji wa Mbulu.